Kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendes, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa ya muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, afu nishuke tena chini. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena naambia tena nirudi tena huko chini, ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asign kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikaanze kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Unafikiri record label nyingi mbali na WCB huwa wanafeli? Tunaona wasanii wanaondoka, tunaona management kunakuwa na migogoro. Sababu ni nini?
Ndio maana nilisema hivi, management sio gengi ya kupiga picha, kwa sababu wengi wanachukua tu, wanachukua na bwana wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima kuwe na misimamo na plan. Kwa hiyo kutokuwa na plan na kitu ambacho unachokitaka hauwezi kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Alafu kingine ambacho unatakiwa uangalie, uko tayari kwenye jukumu hilo kulifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukitaka kuwa wewe msanii alafu uweze kutoa nguvu yako yote kwenda kumanage msanii, haiwezekani.
Wasanii wengine.
Alafu kingine ambacho ninachozungumza, lazima uwe na watu katika timu ambao management ambao unashirikiana nayo wenye upendo na nia ya kufanya ile biashara. Kwa sababu kuna mtu anatoka tu, hapa kuna hela hapa, kwa hiyo mimi niende pale. Ukimwambia mambo ya muziki hajui moja wala jingine. Kwa sababu kama sasa hivi tunasema wasanii sometimes waende out, waangalie soko linataka nini. Kwa sababu msanii kujifungia ndani kila kitu kila saa, it doesn't make sense. Ndio maana sisi sometimes tunaweza kutoka, mimi naweza nikatoka nikamtumia Diamond, bwana sound hii sasa hivi na kiki kweli kweli. Umeona hii sound ndio iko on chart namna hii. Diamond anapita nayo, anaangalia jinsi gani anatengeneza beat, Stukizi yuko wapi, sijui Liza yuko wapi, anakuja hapa tutengeneze kitu fulani tutoe. Kwa hiyo lazima kuwe na ule ushirikiano, lakini kama hakutokuwa na ushirikiano wa kutengeneza kazi, basi hizi zitakufa kila siku. Na ndio maana tunasema hivi, soko letu la muziki litakufa kama hatuwezi kuwa serious kwenye hii biashara.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Ushajitafuta tayari.
Ushajipata eh.
Kitu gani ambacho pengine ulikifanya sasa hivi unaona kabisa?
Kujutia sijajutia. Katika vitu ambavyo okay, nimechukua kwa mfano, nilikuwa nachukua nguo fake kutoka China kupeleka Europe. Umeelewa vizuri?
Okay.
Ambazo Gucci, Fendi, sijui Prada na nini, majezi ya nini. Kwa hiyo kule nanunua kama dola 10, nikienda kule Ulaya na nini. Nikafika Amsterdam wakanikamata na nguo fake kibao. Umeona bwana, airport pale.
Hiyo.
Baada ya kufika airport wakanifungua mizigo nini, wanaona kuna vitu kibao. Ambia sasa tunafanyaje, tuwaite mawakili hao wote. Nikamwambia jamani, mimi naomba nisaidie tu, sina chochote cha kufanya, naomba destroy hivi vitu basi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani
Ukweli ni kwamba wewe na Diamond kuna kipindi hamkuwa sawa. Na issue ni kwamba kuna kitu wewe ulikifanya ambacho ulitakiwa kuomba msamaha, yani ulitakiwa useme kwamba hey, yaishe na vitu kama hivyo, lakini Salam kama Salam ukagoma, ukasema iko kitu mimi sikiwezi kukifanya, ukakaza kwamba siwezi kuomba msamaha, vyovyote atakavyoenda na iende.
Ukakaza yani.
Kwa hiyo kwa vile leo tumepata nafasi tukaona sio mbaya pia ukatolea maelezo.
Utupe.
Amna kwanza kitu cha kwanza kabisa mimi nikikukosea na kuomba msamaha hapo hapo, siende mbali wala nini, kama nimekukosea. Na hatujakoseana na mtu yoyote katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo na siwezi kusema eti nimemkosea mtu fulani eti kosa kumwomba msamaha. Mtu akinikosea naomba msamaha, na mimi nikimkosea naomba msamaha, lakini hamna kitu ambacho kilikosea. Na nadhani kitu ambacho nataka kuangalia kwa engo nyingine, hata hizi mic hizi hapa wakati tunanunua, tumenunua Uingereza, yeye kanunua mic 5 na mimi nimenunua mic 5, kazibeba kwenye box. Kwa hiyo watu wanataka kusema kutengeneza picha kama kwa sababu kaanzisha redio eti wamegombana na nini, hamna kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote viko sote na hatujagombana, hamna mtu aligombana na mwenzie.
Lakini mlikaa kama miezi mitatu miwili hamuongei Salam wewe na Diamond.
Miezi mitatu kutoka wapi?
Miezi miwili, yani mlikuwa muongei. Kuna kipindi ambacho wewe na Diamond mlikuwa muongei.
Tulikuwa tour, tukarudi, tukaenda Kongo, tukarudi, ndo nikaanza na project ya radio. Sasa
Mlikuwa muongei, yani muongei kama kupiga story, lakini inapofika swala la kazi mnafanya, lakini kuongea ile kama hivi ilikuwa ipo, ushikaji ulikuwa upo.
Yaani ule ushikaji.
No. Huwezi kusema ushikaji gani ambao tunasema tuweke. Mimi na yeye washikaji katika mazingira ya kazi. Asilimia kubwa yetu tukikaa tukiongea ni masuala ya kazi. Umeelewa vizuri? Na hakuna ambacho tunachokiongea zaidi ya kazi. Ndio maana mimi siku zote naongeaga mimi sio mtu wa Nasibu Abdul. Mimi nadili na Diamond Platnumz. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana hata mkiniuliza maswala ya relationship yake mimi sitaki kuyajadili kwa sababu hayanihusu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema mambo ya ushikaji tutakaa, ukitaka sasa hivi niondoke nikapiga picha, nitapiga picha, nitapost kama ndio hivyo tu ili mfurahi.
Watu wajue kama ushikaji unaendelea. Sawa, Salam, asante kwa majibu mazuri ambayo unaendelea kutupatia. Salam, tunamuona Tale, tunamuona Fela, tunakuona na wewe ni moja kati ya watu ambao mna manage Diamond Platnumz.
Yeah.
Ukimwangalia Fela ana nafasi fulani kwenye Chama cha Mapinduzi kule kwake, kule maeneo ya kwake kule.
Kilungule ya.
Ehe, ukimwangalia Tale sasa hivi ni mbunge wa Morogoro Mashariki Kusini kule.
Tale, yeah. Morogoro.
2025 kesho kutwa, Salam, tumtegemee kuingia kwenye nafasi yoyote katika uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jamani, mimi naweza kusema naweza kuchangia mawazo chochote ambacho nachoweza kuchangia pale mawazo, lakini kwenye siasa mimi siwezi. Kwa sababu siasa inahitaji uvumilivu na mimi uvumilivu sina. Kwa hiyo naomba kabisa kwenye mambo yangu niacheni kabisa. Sitaki.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapiga mtu ngumi.
Naweza kugombana.
Hapo hapo Salam, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la siasa na Tale. Tale wakati anaingia bungeni pale kulikuwa na vitu vingi sana kipindi kile mwanzoni. Alikuwa akiongea pendekezo lake kama kuna vitu anavyohitaji kwenye jimbo lake.
Ndio.
Watu wamekuwa wakitoa comment nyingi hata kwenye Insta ukiangalia. Wengine walikuwa wanasema Tale bora tu usiongee. Tale hivi, yani zilikuwa vitu kama hivyo, lakini Tale alikuwa anaendelea, alikuwa aacha anaendelea. Umemfollow Tale na bila shaka comment unaziona na hata hizo pia uliweza kuzisikia. Ulikuwa unamshauri nini Tale? Kipindi ambacho watu walikuwa wanamwambia Tale kuongea bana, wewe uko sawa, usiongee, ukae tu kimya bungeni.
Unajua kuna kitu unatakiwa ukijue kabisa katika maisha. Hamna kitu ambacho kinakuja bila kuwa na mwanzo. Kwa hiyo confidence lazima inatengenezwa katika kujaribu. Huwezi kusema kitu fulani eti mimi nashindwa. Mimi ukiniambia hata sasa hivi nataka tujenge daraja kutoka hapa mpaka Zanzibar sijui na nini, nitakwambia linawezekana tu, lakini tutatengeneza mazingira ambayo ili iwezekane. Kwa hiyo tutaweza kuanza kwa matofali. Bwana mbona unajenga matofali hapa? Matofali hayo tutajenge daraja hapa mpaka Zanzibar. At least uonyeshe kuna kitu, kuna mwanzo wake. Hauwezi kusema eti kukaa tu usiongee kwa sababu gani wakati yeye anapigania wananchi wake. Kwa hiyo mimi naona Tale kama unanisikiliza sasa hivi ndugu yangu, ongea wasikuzuie.
Okay. Ulimshauri chochote?
Bana Salam Mendez, mpaka sasa hivi kwenye biashara hii ya Bongo Flava, ni kitu gani ambacho unajivunia?
Yeah. Najivunia kuleta kubadilisha mazoea ya sanaa urafiki na kuwa sanaa biashara. Nadhani hicho ndo najivunia kwa sababu ilipokuja nikuta industry ilikuwa na ushikaji sana, hasa AY. AY ni mwanangu. Siku ndio hiyo mkiniona mtu ambaye sihengi naye AY, hapo ndo mtajiuliza. Sababu ndo mwanangu, tutaenda viwanja, tutatoka huko, tunaibuka huko, atapita hapa, tutapita kwake, kila siku ndio hivyo.
Yeah.
So basically AY alikuwa ni mtu ambaye kila naona mtu kaingia huyu kamsaidia hichi, kamsaidia hichi, kamsaidia. Sasa namuuliza unapata nini? Unajua tu, unajua kabisa. Nikamwambia hamnaga hizo ndugu yangu. Sasa mtu anatoka hapo anaenda kupiga hela afu unakaa huna hela. Haiwezekani hivyo. Umeona?
Yeah.
Na ndio maana hata tulipokuja kufanya kazi na Diamond, alinielewa haraka sana hata kuja kubadilisha biashara ya bei. Ukimshauri hichi anaona kweli hapa tuongeze tena, yeye anaongeza zaidi. Unamwambia huku usiongeze, acha tukikazi hapa ndio itakuwa zaidi.